Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya kusema kwamba Hamisa Mobetto hizo zawadi kajizawadia kwa sababu tu kaona ile kadi imeandikwa mwandiko wa kike, lakini wakamshambulia sana mashabiki wa Hamisa Mobetto kwa kumwambia kwamba wewe Juma Lokole una ushamba mwingi sana. Kwa sababu gani? Hiyo kadi aliyetoa oda ni mwanaume, na hiyo kadi wale wauza kadi ndio wanaambiwaga, wanapewa maelekezo hapo, andika hivi na hivi na hivi, kwa sababu nakuta hao matajiri hawanaga muda wa kuanza kuandika hao makadi kadi. Kwa hiyo Juma Lokole, wewe wivu na kusumbua tu, hizo pesa kapewa. Tatizo lenu mnapenda kumuona Hamisa Mobetto kila siku anakuwa yupo chini yenu, yani anateseka, anapitia wakati mgumu sana, lakini Mwenyezi Mungu kashambariki Hamisa. Nyie mnamchukia Wasafi nzima, familia nzima, si Diamond, si Mama Dangote, sio wewe na hakina Esma wote. Lakini Hamisa anazidi kuendelea na maisha yake, anaishi vizuri fresh tu. Lakini nyie chuki zenu zitawapeleka pabaya. Hamisa kashawaachia muongee mnayoweza kuongea, anaendelea na maisha yake, anakula vizuri, ana mpenzi wake. Kwa hiyo pia wanamwambia Juma Lokole, wewe unahisi jinsi alivyo Hamisa Mobetto, sura yake ilivyo, anapata mpaka madili, anaitwa, anaenda Berea, anaenda mara kwenye matuzo, anapewa mialiko, tuzo ambazo zinafanyika juzi Nigeria, ile Sound City MVP Awards, alienda kule kama miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa. Maanake ni mtu mkubwa, wenyewe mkimchukulia poa, kuna watu ambao wanamuona Hamisa ni dhahabu, Hamisa ni lulu, Hamisa ni almasi. Nyewe mnamchukulia ni wa kawaida sana. Juma Lokole, acheni wivu. Hizo zawadi kapewa na mpenzi wake, na yeye kaamua kupost kushow love. Nyie wivu unawasumbua, mnamuona kama vile labda Hamisa bado hana mpenzi, yupo single. Juma Lokole anatuambia kwamba akashaachika. Hamisa kashaachika, hana mpenzi, hiyo pesa ametoa wapi? Anasema kwamba hiyo pesa atakuwa amechukua yeye mwenyewe ya kwake, halafu ametupostia. Bado tu hivyo hivyo tu inaendelea kuonyesha kwamba Hamisa ana pesa nyingi sana, kwa sababu hizo pesa kuchukua ndani na kuanza kuposti na kuziandaa, basi ana pesa, yuko vizuri kiuchumi. Sasa hapa namwambia kama Juma Lokole, acha ujinga na wivu, acha ujinga na wivu usiokuwa na maana. Anasema kwamba hata kama kajinunulia zawadi basi atakuwa vizuri kiuchumi. Anasema hapa kwa kweli hela zinaonekana zimechangishwa hizo. Tena milioni zingetoka benki zinatema. Ndugu zangu, maisha ya Insta ukiyaleta kwenye uhalisia unapotea. Wanasema kwamba mimi najiulizaga hiyo pete nyekundu ya Hamisa Mobetto si ni ya mganga kweli? Wanawake wa Bongo mnaroga mno, Mungu anatosha jamani, badilikeni. Wanasema kwamba lakini Juma, wanaofunga paseli wanakuwaga ni wanawake, wanaandika kile unachotaka waandike, so mwandiko wa kike, lakini mtoa oda ni mwanaume. Mbona washamba wewe na followers wako mnakuwa washamba kweli kweli, kasoro mimi ndo si mshamba tu kwa followers wako ambao tuko hapa. Wanasema kwamba alafu sometimes makasiriko tu ni sababu Hamisa angekuwa Zuchu angemsifia bosi wake ndio mtendaji. Piga kelele kwa Hamisa yake wewe, kashapiga hatua, amewaacha mko pale pale. Wasema haki tena kama leo pale Mbuyuni walikuwa bize vibaya mno, magari na bodaboda sio kwa kuagizwa kule, mambo yenyewe hayo bora inaisha huko mahotelini, kumejaa, tukutane kesho, mambo yaendelee. Wasema makajizawadia mwenyewe, juzi alikuja dukani kwetu kununua hizi boksi. Jamani, huyu hapa dada amekuja kwambia Hamisa kajizawadia mwenyewe, alienda dukani kwao kununua boksi. Wasema unaharibu biashara mai wangu, ujue hata kama kanunua kweli, basi ujue next time mtu aweza akaja dukani kwenu kununua kwa sababu unatoa siri za wateja wenu. Wanasema kwamba umeona alafu anasema mtu kama Hamisa hawezi kwenda kununua maboksi mwenyewe, ina maana hana chawa hata moja. Tufanye chawa hana, tuseme hata kile kitotolee hawezi kumtuma aende tena kwako kwa sababu unatoa siri za kampuni yenu. Mlisema hivyo na Range, ona sasa bado anaendesha Riv Hamisa Mobetto, muache na maisha yake. Mlisema kipindi kile amenunua Range, mkasema kwamba kajizawadia na hiyo gari sio ya kwake. Leo hii mpaka sasa hivi bado anai drive. Wanasema kwamba hata kama amejizawadia mwenyewe, wewe uliojizawadia iko wapi? Wasema Juma, mbona wivu jamani? Tumia na wewe sehemu zako za asili kuifaidi nchi. Wasema kwamba sasa anayeuza si ndo anaandika anachoambiwa. Jamani, acheni kuwa washamba. Wasema sasa tukubaliane basi, Hamisa ana pesa sana. Kumbe yani hata kama mtu Anaweza kujizawadia akajipa furaha, kuna shida gani? Mbona wewe umeshindwa kujizawadia Juma Lokole? Unasema yani unamuongelea huyu dada kila siku, una wivu sana we Juma. Unasema kute ndio bosi wako kamtumia penzi, penzi paja tia neno usutwe. Kwamba utakuta ni Diamond mwenyewe ndo kahusika katuma pesa hizo kwenda kwa Hamisa Mobetto. Unasema kwa mimaliza semeni nani kashinda game ya siku ya leo. Mwaka jana Zamaradi aliua, mpaka sasa sijaona, naona maua tu. Wasema muhimu ana pesa, yani hata kama akajizawadia mwenyewe, muhimu ana vibunda vya kujizawadia. Wengine hata soda imeshindikana kujizawadia leo. Yani Insta inaweza kukufanya ukajiona huna shepu, huna sura, huna maisha, huna mpenzi, una mikosi. Yani unaweza ukachukia maisha yako bila sababu yoyote, ukamwona huyo mpenzi wako kama mavi. Tusidanganyike na wadada wa mjini bana kila mtu apambane na maisha yake. Wasema haya, wale mayatima wa mapenzi na waombeni mje DM, nina mganga mpya kabisa ambaye atawapatia pesa kama anazozipata dada yetu Hamisa Mobetto. Wasema huyu ndo zake tangu atudanganye range ya birthday kabisa, eti surprise, maisha ya mtandaoni ya uongo sana. Wasema mwandiko wa kike ni wa dada aliyefunga hizo zawadi wa kule dukani kwa maua. Sema ndo kasha kuchoma babu we, hivi dunia hii kuna cha kuachika? Mbona unachekesha sana mzee baba? Wasema kuna mijitu haina akili kweli. Sasa si kuna mtu anayefunga zawadi ndo aliyeandika, alafu Juma Lokole unakuwa na mdomo kweli kweli. Wewe utafikiri ni wa kike. Wasema kwamba wanaoandaga hizo zawadi ni wadada na mwandiko huwa unakuja wanaandika wenyewe. Kwa hiyo Juma Lokole acha ushamba. Nilikujua wewe ni mjanja, kumbe ni mshamba sana sana. Wasema wewe Juma ni mshamba, hujawahi kupewa zawadi, kwa hiyo ulitaka huyo boy wake ndo akafunga hizo zawadi alafu aziandike yeye mwenyewe. Hebu mwache Hamisa basi, mwache Hamisa huru. Wasema kajiandika mwenyewe. Wadada hawa wanapotosha madada zetu ambao wanaiga. Maana mwandiko ni wa shosti yake, anatamba kapewa zawadi. Wasema kwamba pole sana Hamisa, mnamsemaga sana lakini Hamisa kawazidi kila kitu. Mtaongea sana mwaka huu lakini ndo hivyo, hamtaweza kumfikia. Hamisa kabarikiwa, Mwenyezi Mungu kamweka aje kuwa na pesa nyingi sana, na sasa anaendelea kudhihirisha kila siku kwamba yuko vizuri. Wivu wenu mnazidi kupost kila siku, mawivu tu yanawasumbua. Poleni kweli jamani, pole pole yako. Wasema kwamba mimi kama naona mambo yanavyozidi kuwa ya moto kweli kweli, mambo yanavyozidi kuwa barabara yametaradadi. Bwana, mambo ni hatari kweli kweli. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole wakimwambia kwamba Juma Lokole acha ushamba, acha ushamba, acha ushamba kabisa. Hizo ni zawadi alizoletewa na mpenzi wake. Acha ujinga kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.